Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Na sana nikukaribisha katika interview au mahojiano haya mafupi.
Ndio.
Tumetamani kufanya na wewe kwa sababu umekuwa mgeni kwetu na tunaamini kuna kitu ambacho watazamaji wetu watakipata kutoka kwako kwa habari yako ya umisheni.
Amina. Asante sana na washukuruni sana.
Tulikuwa tunatamani kufahamu kwanza majina yako wewe na mke wako, jitambulishe ili watu waweze kuwafahamu.
Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa Amani Asangarwise Mwamluku. Na mke wangu hapa anaitwa Gislaine, ambao pia Mungu ametubariki, tuna mtoto mmoja anaitwa Mishaeli. Na hii ni timu ambayo tunaendelea kufanya kazi ya Mungu kule Madagascar tangu hiyo mwaka 2019. Ingawa namshukuru Mungu mtoto alizaliwa kule kule Madagascar mwaka 2021. Kwa hiyo ikakamilika timu ya watu watatu. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Na imekuwa ni muda gani tangu ulipofika Madagascar kwa ajili ya mission hii?
Nimetumia muda wa miaka 4. Tumeishi kwa miaka 4 kule Madagascar.
Miaka 4, ina maana ilikuwa ni 2020 umetoka hapa Tanzania.
Ndiyo, ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, ambapo mpaka 2023 ikawa imekamilisha muda wa miaka 4.
Ni namna gani ulipofika Madagascar, changamoto zipi ambazo mara ya kwanza katika kwenda kufanya huduma hii ulikutana nazo ambazo hukufikiria kwamba utakutana nazo?
Kwanza kabisa changamoto ziko changamoto mbalimbali. Changamoto kwanza, ile mbadilishano wa mazingira ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Kwanza lugha, kanisani sikuelewa chochote. Waliimba, wakitangaza matangazo, niliona wanacheka lakini sikuelewa chochote. Kwanza lugha kama utamaduni ilikuwa shida. Na jambo lingine ilikuwa mambo ya chakula, ilibidi nibadilike kutoka kula ugali, nimezoea ugali, ikawa wali tu ambayo ni kwangu ni shida. Namshukuru Mungu, mazingira yalikuwa ni magumu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na nia ya kwenda kufanya kazi. Nilianza kuzoea na mpaka kufikia hiyo miaka 4 yote.
Na unaweza kuambia watu kwamba kwa sasa mbali na hizo changamoto umeweza kwenda nazo, kwa sasa ni yapi ambayo umefanikiwa hata sasa unaweza kusema haya, katika miaka hii 4 nimekuwepo hapa Madagascar, nimeona Mungu akitenda 1, 2, 3. Yapi mafanikio katika huduma yako?
Yako mafanikio mbalimbali. Kwanza kabisa tunajihusisha na huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza ambayo ilikuwa ni kuandaa watumishi ambao wanakwenda kupanda makanisa katika maeneo mbalimbali. Katika hii huduma namshukuru Mungu ametufanikisha kuandaa watumishi 33, na kati yao hao 33 tayari 22 wako katika makanisa mapya ambayo yameanzishwa na yanaendelea na kazi. Hilo namshukuru Mungu sana. Lakini pia mimi na pamoja na mke wangu tumefungua kanisa ambalo nalisimamia, nalo kwa neema ya Mungu nashukuru Mungu linaendelea vizuri. Lakini pamoja na hayo tunafanya shughuli mbalimbali za kueneza Injili, tunafanya mikutano, tunagawa tracts, tunaandaa tracts na kugawia watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kupitia hizo watu wengi wanamjua Yesu na watu wanaokolewa. Tunamshukuru Mungu sana.
Katika kanisa unalochunga, unaweza kutuambia angalau idadi ya watu ulionao mpaka sasa waliompokea Yesu?
Mpaka tunaondoka kipindi kile tunamshukuru Mungu alikuwa watu 70, ambapo kati yao tulikuwa na 8 wanaume, ambapo tulikuwa tumefanya kazi kwa muda wa miaka 2. 8 walikuwa wanaume, alafu 12 walikuwa wanawake na 51 walikuwa watoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kazi ambayo ametuwezesha kufanya.
Umetuambia umeoa Madagascar.
Ndio.
Ilikuwaje sasa na lugha? Ilikuwaje mpaka kuingia kwenye mahusiano na mke wako? Ilikuwaje hizo harakati hapa katikati?
Ninamshukuru Mungu, kanisa letu lina mtandao mkubwa kwa sababu ni kanisa la Assemblies liko maeneo mbalimbali. Mke wangu kweli ni Malagasi, alizaliwa Madagascar na amekulia kule, lakini kwa neema ya Mungu wa missionary wetu walipoenda kufanya kazi Madagascar, missionary Balela na missionary Kisinga. Missionary Kisinga alienda upande wa kaskazini kabisa ambako kunaitwa Diego, na mke wangu anatoka katika lile lile eneo la Diego. Kwa hiyo mke wangu alikuwa anafanya kazi mbalimbali, alikuwa ni mwalimu wa shule, lakini aliacha kazi yake kwa sababu Mungu alikuwa amemjalia anajua lugha ya Kiingereza.
Aliacha kazi yake na akaanza kukalimania mchungaji missionary wetu ambaye hajui lugha ya Kimalagasi. Kwa hiyo akawa anatumika pamoja naye mpaka hiyo ikafungua mlango wa yeye kuja kusoma Tanzania. Baada ya mchungaji mmoja kutoka Tanzania Dr. Ole kutembelea kule, akamchukua kuja chuo cha Biblia Dodoma, ambapo alianza kusoma masomo ya degree. Na ninamshukuru Mungu, na mimi miaka hiyo hiyo na mimi nilienda chuoni, ndipo ambapo nikakutana naye, akawa anajua Kiingereza vizuri, kwa tuliwasiliana vizuri tu bila shida.
Ni naweza kumuuliza swali kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Ya, inawezekana anajua Kiswahili kwa sasa.
Mama mchungaji, unaweza kutuambia inakuwaje utumishi unaofanya kwa sasa? Umetuambia mume wako kwamba uliacha kazi. Mazingira ya kuacha kazi na kuja kwa utumishi yakoje? Nini ambacho kilikufanya mpaka kuacha kazi hata kuja huku na ikoje kwa sasa?
Asante, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neema yake kwamba mimi kwanza pamoja na kanisa letu Madagascar tunatembea taratibu, lakini namshukuru Mungu nimezaliwa katika familia imeokoka. Mama yangu aliokoka wakati mimi tumboni. Kwa hiyo nimelelewa kanisani, amenitia moyo kufanya kazi ya Mungu pamoja na mchungaji wangu. Kwa hiyo wakati mishonari amekuja, mchungaji wangu amenitia moyo kufanya kazi nao wamishonari. Na mishonari nasema siku moja Mungu atakuita, sisi hatukulazimisha. Siku moja na namshukuru Mungu katika tunaenda huku na huku, siku moja Mungu kama kwa njia ya ndoto hivi ameniambia kwamba anataka mimi niende chuo cha Biblia. Sijawahi kumwambia mishonari mpaka leo. Lakini baadaye naomba Mungu anisaidie, nipe courage kutoka kwenye ile kazi. Mimi nimeongea na bosi wangu alafu wameniruhusu kwamba waliniambia naomba tusaidie tu kupata mtu mwingine ili shule yao inaendelea na mwalimu. Mimi sijapata nini, sijaweza kupata mtu, lakini Mungu tu alipata tu mtu wakati ilikuwa ni likizo ya Krismasi ile mwaka 2012. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, lakini mimi nimepata amani.
Ni
Pamoja na sijapata hela kama niliyopata wakati nafanya kazi, lakini napata amani sana. Namshukuru Mungu pamoja na sijapata hela nyingi, lakini naishi kwa imani na Mungu wangu.
Ni mara yako ya ngapi kuwepo Tanzania?
Nimekuja mwaka 2014 mwishoni, ili naanza na ile masomo ya degree CBC kule 2015. Baada ya kumaliza masomo yangu mwaka 2018, nilisubiri kidogo, 2019 ndio nimerudishwa Madagascar. Lakini wakati hapo ndio Mungu amefanya miujiza, amerudisha tena hiyo mwaka hiyo kwa ajili ya harusi yetu. Kwa hiyo tumefunga ndoa hapa Tanzania mwaka 2019 mwezi wa 7.
Yes.
Tunashukuru sana kwa kushiriki na sisi. Kama lipo neno la kuhitimisha, mtumishi wa Mungu unaweza kuambia watazamaji wetu, kuwatia moyo ambao wanatamani kufanya huduma kama ambayo uliyoko nayo wewe huko nchini Madagascar.
Amen. Amen. Kwanza kabisa nawashukuru sana kwa huduma kubwa ambayo mnaifanya. Inawafikia watu wengi sana, nawashukuru sana kwa hilo. Lakini jambo lingine ningependa kusema zaidi kwa habari ya umisheni kwamba hili ni shamba kubwa ambalo lipo linahitaji watendakazi wengi sana, hasa katika miaka hii 13 ya mpango mkakati wa kanisa letu la TAG, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunahitaji kupata wamishonari wengi ambao wataenda katika nchi mbalimbali. Maono yetu kupata wamishonari zaidi ya familia 200 ambazo zitaenda katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo yeyote anayesikia wito, milango iko wazi na Mungu anahitaji watu wengi waingie katika shamba lake. Mungu azidi kuwabariki sana.
Mpaka sasa hivi Madagascar unaweza ukasema imefikiwa kwa kiwango gani mpaka sasa hivi?
Ndio. Mpaka sasa hivi.
Kwa sababu moja ya malengo yetu ya kanisa ambayo mimi ninayo ya kanisa hili la Amani ni kuifikia na kuongeza nguvu ya kufikia Madagascar, kwa sababu ya hizo mara tatu ambazo nimekuja
Ndio, ndio.
Mm.
Bado mzigo haujaisha kwenye moyo wako, na ndio maana kutafuta sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunaweza tukasema Madagascar imefikiwa kwa kiwango gani?
Mm.
Sio kwa idadi ya watu, kama unajua idadi ya watu waliofikiwa okay, lakini yani naona kama moto labda uko kaskazini zaidi au ni katikati huko Tana au ni huko
Ndio. Ndio. Uko tayari.
Toliara, sijui ni wapi, eneo gani limefikiwa na eneo gani.
Ndio.
Hilo ni swala la kwanza.
Mm.
Lakini swala la pili, lengo, kuna watumishi wangapi, na labda kukiwa na watumishi, na lengo la watumishi wangapi ambao wakifikiwa au mkisaidiwa kuwa train, kuwafunza katika vyuo, angalau mtakuwa sasa mtasema network ya Madagascar imekaa vizuri.
Ndio.
Yani kusini kuna watumishi wachache, katikati hapa magharibi, mashariki kama Manakara kule magharibi kabisa huku chini una picha gani kusudi nasi kutupa picha, maana tunapo organize watu ukiwapa na picha kidogo inasaidia kidogo.
Ndio, ndio. Ndio. Inasaidia. Mm. Kwa kusema na kwa habari ya hali ya jinsi ambavyo Madagascar imefikiwa, tunaweza kusema katikati pale Antananarivo ambao ndio mji mkuu umefikiwa sana na Injili, kwa sababu tangu zamani Wamalagasi wengi waliamini kwamba wachungaji watakuwa wanatoka pale katikati ya nchi tu.
Okay. Wahubiri watu wanasema.
Kwa hiyo kusini mwa Madagascar na kaskazini hakuna wachungaji wengi wanaotokea maeneo hayo, na hii imesababisha sana kuna makanisa ya Assemblies of God hasa mijini, na kuna vijiji vikubwa sana ambavyo hakuna makanisa yetu.
Kabisa. Okay.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Tunaweza kusema eneo lililofikiwa sana ni katikati ya nchi.
Katikati.
Lakini kwetu sisi hapa kwamba maono ambayo tunayo, tunatamani kwa neema ya Mungu katika miaka ambayo tutaenda, maana tunafanya kazi kwa awamu.
Sawa sawa.
Tunaenda awamu hii miaka 3 ijayo. Tuna maono ya kuandaa watendakazi 90, yes, watakaoenda katika vijiji mbalimbali.
90 very good.
Maana namshukuru Mungu maeneo ya mjini yanafikiwa, lakini naamini Mungu kwa miaka 3 ijayo, Mungu akitupatia watendakazi 90 wakafika katika maeneo mbalimbali, angalau nuru itakuwa imeingia katika maeneo hayo. Na kwa neema ya Mungu baada ya miaka 3 tutakuwa na strategy nyingine ili kuendelea, maana hii ni kazi inayoendelea.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ndio.
Na gharama ya kumsomesha mwanafunzi mmoja kwenye chuo tu cha kupanda makanisa, ukiacha hizi Bible school kubwa, kumwandaa kwenye chuo cha kupanda makanisa ni ada yake ni kiasi gani, ili kama mtu anataka kumsponsor mtu mmoja tuseme?
Mtu mmoja. Kwa mtu mmoja kumsaidia katika masomo yake, kwa sababu kwa gharama mbalimbali ambazo zinahitajika kuanzia mwanzo wa kozi, maana tuna kozi 12 ambazo lazima wazisome zote kwa muda wa miezi 3, lakini kutokana na kanisa la Madagascar wameigawanya ikaenda ikaenda mpaka mwaka mzima, ambapo inabidi wakae pamoja wajifunze pamoja.
Kwa miezi mingapi?
Kwa hiyo tukapiga gharama kwa mwanafunzi mmoja huwa inatugharimu 300,000 ya Kitanzania na nusu. Kwa mambo ya vyakula na nini na vitu wanavyohitaji. Na hii imekuwa kikwazo kikubwa sana kwa sababu wapo wana wito lakini wengine hawezi kumudu hizo gharama. Kwa hiyo namwamini Mungu akitusaidia katika hizo vitu, watu wengi watafikiwa sana.
Sawa.
Amen.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.